Munafanya kwa ile huduma munaendesha siku kwa siku. I want to encourage you that your labor in the Lord not in vain. Kila kitu ambao tunafanya, hata kama ni kitu kidogo, kama unafanya kwa sababu ya Yesu, that labor is not in vain. Malipo ipo hapa duniani na mbinguni. Na kwa hivyo lazima tujipe moyo katika Mungu. The journey has not been promised to be easy. Haujaahidiwa ya kwamba safari itakuwa nyepesi au rahisi. Tumeambiwa ya kwamba hapa duniani, Yesu akasema in John chapter 6 verse 33, in the world you shall have trouble. But he said, be of good cheer because I have overcome the world. Mujipe moyo hapa duniani mtapata shida, lakini mujipe moyo kwa sababu mimi nimeshinda ulimwengu. Easter is the biggest celebration time ya sisi wa Kristo, kwa sababu tofauti ya kile tumebeba na kile kimebebwa na wale watu wengine ulimwenguni, tofauti ile kubwa sana ni kwa sababu hakuna mwanzilishi wa dini yeyote ambaye alikufa halafu akafufuka isipokuwa Yesu. Hawa wengine wote, hata kina Muhammad, hata Krishna, hata Jehovah Wanyonyi, hata huyo mwingine, all of them died, but they never came back to life. Only Jesus Christ alikufa na baada ya siku tatu akafufuka, na kaburi yake hata siku hii ya leo Israeli, it is empty. Please touch your neighbor for me. Tell them he is alive. Tell them Jesus is alive. Tell Jesus, hata kama hujui Kiingereza, wewe ongea tu hiyo. Tell Jesus is alive. And because he is alive, we shall be alive even more. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds my future, and life is worth and living just because he lives. Because he lives. Ako hai. And he watches over us and intercedes for us, kwa sababu yeye ako hai. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Amen. Tumetoka pande ya Washington, Seattle. Nasikia Seattle hapa ni ina maarufu. Nasema naenda majuu, naenda Seattle. That's where we come from. Our ministry is called Kingdom Glorious Tabernacle, and we bless the name of the Lord. Oh, okay. Aya, mtafsiri kuja. Ama tutafsiri? Okay. So mimi nashanganya shanganya lakini nasahau kidogo. So tunatoka huko Seattle. Oh, okay.
Oh, tumeita Seattle.
And our ministry is called Kingdom Glorious Tabernacle.
Huduma yetu inaitwa Kingdom Glorious Tabernacle.
We preach the gospel of the kingdom.
Tunahubiri injili ya ufalme.
Because people may preach many things.
Watu wanaweza kuhubiri mambo mengi.
People may preach themselves.
Watu wanaweza kujihubiri wenyewe,
People may preach the dogma of their religion.
watu wanaweza hubiri itikadi za dini zao,
But we preach Christ
lakini sisi tunamhubiri Yesu Kristo, yeye aliyesulubishwa,
and Him crucified. And we await for Him, just as we confessed during the Holy Communion,
na sisi tunamsubiri kama vile tulivyokiri wakati wa meza ya Bwana,
that we do it in remembrance of what He did for us.
ya kwamba tunatenda haya katika kumbukumbu ya yale aliyotutendea,
And it is also our confession
na pia ni kukiri kwetu ya kwamba anarudi tena.
that He will come back again. Because He told the disciples
Maana aliambia wa mitume wake,
that share this with me,
ashiriki hii pamoja nami,
but I will not share with it with you again here on earth
maana mimi sitashiriki nanyi tena hapa ulimwenguni
until we eat it afresh
mpaka tutakapokula mara mpya katika kiti cha enzi.
in the sitting of heaven. Blessed be the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
So we wait for Him.
Kwa hivyo tunamsubiri,
And when we are waiting for Him,
na wakati tunapomsubiri yeye yu pamoja nasi,
He is with us. He is because his God is called Emmanuel,
na maana yeye anaitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi.
God with us. That's why the scriptures say, in Him we live, in Him we move,
Maana maandiko yasema ndani yake tunaishi, ndani yake tunatembea, na ndani yake tuna uzima.
and we have our being. Outside of Him we have no life.
Nje ya Kristo hatuna maisha, lakini ndani yake tuna kila chochote tunahitaji.
But in Him we have everything. Outside of Him there's no blessing.
Nje ya Yesu hakuna baraka, lakini ndani yake tuna baraka za milele.
But in Him we have blessings forevermore. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
God is good.
Mungu yu mwema.
I want to go directly to the word.
Nataka kuingia katika neno.
I know we have received much from the servants of God.
Najua mmepokea mengi kutoka watumishi wa Mungu,
Even those who people have been worshiping and singing and dancing.
hata wale waliokuwa wakiimba na kutumbuiza.
I saw even the old women and old men dancing vigorously.
Nikaona wazee na wamama waliozeeka wakimwimbia Bwana,
And it is evidence that the love of God is in your heart.
na ni ya uhakika ya kwamba upendo wa Bwana yu ndani ya mioyo yenu.
Never lose that joy of the Lord.
Usiwahi poteza ile furaha ya Bwana,
Because the joy of the Lord is our strength.
maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu.
Even when things are not going the right ways,
Hata wakati mambo hayaendi sambamba,
even when your prayer is not yet your answer,
hata wakati maombi yako bado hajajibiwa, furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu.
the joy of the Lord is our strength. Blessed be the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
I want to speak a message briefly
Nataka kunena kifupi
on Jesus came to set the captives free.
ya kwamba Yesu alikuja kuwaweka mateka uhuru.
Jesus came to set the captives free.
Yesu alikuja kuachilia mateka wawe huru.
Amen.
Amen.
I want us to read a few scriptures
Nataka tuyasome maandiko kadhaa.
and then we share briefly, and then we have a time of prayer.
Tutashiriki pamoja neno alafu tutapata nafasi ya kuomba.
And we'll start with the book of Luke,
Tutaanzia kitabu cha Luka
chapter 4.
mlango wa 4
From verse 16 to 21.
mstari wa 16 hadi 21.
Are you going to read, or we get somebody to read for us?
Na hata kizungumkuti. Haya, Luka 4
16.
kutoka 16 hadi 21. Inasema maandiko, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa kitabu cha nabii Isaya, akakifungua kitabu, akapata mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Akakifunga kitabu, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Amen.
Amen.
Let's say amen to the word of the Lord.
Tuseme amen kwa neno la Bwana.
Let's say amen like you believe it.
Tuseme amina kama tunaamini.
Amen. The second scripture,
Somo la pili,
Acts 10 verse 38.
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume.
10 na mstari wa 38.
Matendo ya Mitume 10, Matendo
And verse 38.
Mstari wa 38, maandiko yasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Amen.
Amen.
Tuseme amen kwa neno.
Amen.
Haya, andiko la tatu. 1 John chapter 3 and verse 8.
Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Now you can stop reading and listen to me.
Sasa acha kusoma na unisikize.
Because I know sometimes when we open the Bible, we want to read the next verse.
Najua nyakati zingine tunapofungua Biblia tunataka kusoma mstari uliofuatilia.
Unaweza tafsiri kwa Kikuyu. Yeah. Okay.
Tutaendelea.
Haya, okay, sawa.
Tusaidiane wakati kinakwama. Haya.
All right. The Bible says to us
Biblia inatuambia
how God anointed
jinsi Mungu alivyompaka
Jesus Christ of Nazareth with the Holy Ghost and power,
Yesu wa Nazareti kwa Roho Mtakatifu na nguvu,
that he went about everywhere doing good,
ya kwamba alienda mahali hapa na pale akitenda mema,
because God was with him.
sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
How God anointed.
Jinsi Mungu alivyompaka,
How God anointed.
jinsi Mungu alivyompaka,
That same anointing that was on Jesus
ule upako uliokuwa juu ya Yesu
is upon me today
huu juu yangu siku ya leo,
to speak your deliverance,
ili niweze kunena kufunguliwa kwako,
to speak your freedom,
ili niweze kusema ya kwamba wewe umewachiliwa huru, niweze kunena baraka zako juu ya maisha yako.
to speak your blessings over your life. When Jesus came, he made it very clear,
Wakati Yesu alipokuja, alihakikisha ya kwamba
I have not come just to please men.
mimi sikuja tu kuwafurahisha wanadamu,
I have come with an assignment.
nimekuja nikiwa na kusudi,
I have come to liberate men.
nimekuja
To liberate or set free.
kuwaweka huru watu.
Amen.
Amen.
And that's why he declared in Luke 4 from verse 16
Ndiposa akasema katika maandiko ya Luka
that he entered the synagogue
ya kwamba akaingia katika sinagogi
and asked for the book of the scroll,
na kauliza kile kitabu cha Isaya na akapatiwa asome.
and he was given to read. And he opened in the book of Isaiah, and he began to read and these words:
Akafungua kitabu cha Isaya na akaanza kuyasoma haya maneno,
the Spirit of the Lord is upon me,
Roho wa Bwana yu juu yangu,
for he has anointed me to preach the gospel to the poor.
maana yeye amenipaka nikaweza kuhubiri injili kwa walio maskini.
He has anointed me to speak the healing to the sick,
Amenipaka mimi ninene uponyaji kwa walio wagonjwa,
to speak restoration,
ninene kurejeshwa,
to speak the setting free of the captives,
ninene kuachiliwa huru mateka,
and also to declare the acceptable year of the Lord.
pia kukiri mwaka wa Bwana uliokubalika.
And after reading that scripture,
Baada ya kusoma yale maandiko, akaketi chini
he sat down, and the people were amazed.
na watu wakashangazwa, sababu
Because by reading that scripture,
kuyasoma yale maandiko
it was a declaration
ilikuwa ya kwamba alikuwa anakiri
that I am not an ordinary man.
ya kwamba mimi sio mtu tu wa kawaida, mimi sijakuja hivyo tu bure, mimi niko na kusudi,
I have not come empty. I'm on assignment. And I'm declaring this assignment before you.
na mimi nakiri hii kusudi mbele yenu.
And when they were wondering if he meant to say it,
Na walipokuwa wakishangaa kama alikuwa anaamini kusema, akasimama mara tena
he stood up again and he said, this scripture
na akasema, hili andiko kuwaweka huru waliofungwa.
today has been fulfilled. The Spirit of the Lord is moving to heal the brokenhearted.
Roho wa Bwana yuwatembea kuponya roho zilizobondeka.
Amen.
Amen.
Because deliverance is not optional.
Sababu kuwekwa huru si, it's not an option.
It is the central message of the gospel.
Hiyo ndio injili iliyo kamili ya Bwana.
Everywhere that this message is preached,
Kila mahali hii injili nayo inavyohubiriwa, kuna kuwekwa huru kutoka kwa dhambi, kuna kuwekwa huru kutoka kufinyiliwa, kuna kuwekwa huru kutoka na uoga,
there is freedom from sin. There is freedom from oppression. There is freedom from fear. There is freedom from satanic captivity.
kuna kuwekwa huru kutoka kufungwa na shetani.
Where Jesus truly is,
Kwa mahali Yesu alipo,
chains must break.
minyororo lazima itavunjika.
Amen.
Amen.
Where Jesus truly is,
Mahali Yesu kabisa ako,
chains have to break.
minyororo lazima ivunjike.
And today,
Na siku ya leo
do not live here
usitoke mahali hapa
with your chains on you,
ukiwa na minyororo kama imekufunga,
because the anointing
sababu upako
that was on Jesus
uliokuwa juu ya Yesu iko juu yetu siku ya leo,
is upon us today to speak freedom to the captives,
tuweze kunenea huru wewe uliokuwa mateka,
to speak healing to the brokenhearted,
kunenea kuponya kwa wale waliobondeka,
to set free those in captivity.
kuwaweka huru walioshikwa mateka.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And maybe you are asking,
Ya kwamba labda unauliza mateka ndio nini?
what is captivity? What kind of captivity are you talking about?
Unanena juu ya kutekwa nyara hivi vipi?
Because maybe you already know those people who are captives to be only those in prison.
Labda unafikiri mateka tu ni wale waliofungwa gerezani,
Those maybe who stole or raped or whatever they did and they were incarcerated.
wale waliofanya madhambi wakashikwa na wakafungiwa kwenye jela ama in the prison.
But I want to define what captivity is.
Nataka kukuelezea wewe mateka ni nini.
Captivity is anything that controls you against the will of God.
Mateka ni jambo ama kitu chochote kinachokuzuilia kutenda mapenzi ya Bwana.
Anything that puts you in control
Kitu chochote kinachokuelekeza
and puts you in a cage
na kufunga mahali
that you are not able to serve God.
ya kwamba wewe hauwezi kumtumikia Bwana.
It may either be good or bad.
Inaweza kuwa ni nzuri ama inaweza kuwa ni mbaya.
Because some of the captivities that we are in
Mateka mengine ambayo tumejipata ndani yake sio mambo yaliyo mabaya,
are not in the bad things. It is in some of the things that we think they are good,
ni mambo ambayo tunafikiria ni mazuri,
but they have kept us away from the will of God.
lakini yametuweka kinyume na mapenzi ya Bwana.
For example,
Kwa mfano,
money is good.
pesa ni nzuri, inajibu shida zote,
It answereth many things. But the Bible says the love of money,
lakini Biblia inasema kupenda pesa
it is the root of all evils.
ndiyo chanzo cha uovu wote.
Money is good, but the love of it
Pesa ni nzuri, lakini kupenda pesa ndiyo chanzo cha maovu yote.
is the root of all evil. So when you love it,
Kwa sababu kwa hivyo unazozipenda
it becomes a captivity.
inakuwa inakushteka nyara.
And you can even kill or fight
Hata unaweza ua ama upigane na mtu sababu wewe unapenda pesa.
because of the love of money. There are people who cannot part with their money even in tithing
Kuna watu hawezi hata achana na pesa zao hata wakitoa fungu la 10,
because they are in the captivity of money.
sababu wametekwa nyara na kule kupenda pesa.
It is called the spirit of the mammoth.
Inaitwa roho ya mammoth.
They can do anything under the sun.
Wanaweza tenda jambo lolote chini ya dunia.
They can even kill.
Wanaweza hata ua.
They can steal.
Wanaweza enda kuiba.
They can swindle you.
Wanaweza kukukon.
They can get any kind of corruption
Wanaweza fanya ufisadi wowote
because they are in captivity.
sababu wao wametekwa nyara.
Let me give you several types of captivity.
Wacha nikupatie aina kadhaa za mateka.
So that you can see if you are in any of these captivities.
Ili niweze kuchunguza kama uko ndani ya moja ya haya,
And so that today, as we declare the freedom of the captives,
ili siku ya leo tunapoendelea kunena kufunguliwa mateka, ya kwamba wewe uweze kuwekwa huru.
that you be set free. The first type of captivity
Mateka ya kwanza
is called the spiritual bondage.
inaitwa ile kufungwa kiroho.
Spiritual bondage.
Kiroho kufungwa, yani ile kifungo ya kiroho.
There are so many people
Kuna watu wengi sana
dancing with us.
wanaendelea kucheza na kumwimbia Bwana pamoja nasi, wanasifu na kuabudu pamoja nasi, lakini katika kiroho
They worship with us. But spiritually, they are in captivity.
wao wamefungwa.
Spiritual bondage,
Kifungo ya kiroho
it has seen patterns.
iko na mpangilio ama ya kuna matendo ya dhambi.
Matendo tu ya dhambi ambayo umefuata. If you find yourself
Ukijipata
or somebody else
ama mtu mwingine yote yule,
that there is a type of sin
ya kwamba kuna aina ya dhambi
that occurs repeatedly
ambayo inatendeka mara kwa mara
and you are in it,
na uko ndani yake,
you struggle to get out,
wewe unang'eng'ana kutoka ndani yake,
but you find yourself in it.
lakini bado unajikuta uko ndani ya ile dhambi.
There are some people who love the Lord,
Kuna watu wanaompenda Bwana
but they have the spirit of lust.
lakini wako na roho ile roho ya usherati,
And that spirit keeps them in bondage.
na ile roho inawaweka katika kuwa mateka.
And sometimes they'll come out even to repent
Wakati mwingine watakuja hata kutubu
with a lot of tears.
wakiwa na machozi mengi,
But they find themselves in it again
wanajipata ndani yake mara tena,
because they are in spiritual bondage.
maana wao wamefungwa katika kile kifungo cha kiroho.
Kuna watu wanaongea uongo mfululizo.
Kwena andũ maragia maheni hĩndĩ ciothe,
Their nature have become lying.
yaani tabia yao imekuwa tu ni uongo.
You can never believe anything they say
Hauwezi amini chochote kile watakachosema,
because you have noted and you know.
kwa sababu wewe umeangalia na ukajua Kamau ni muongo.
Kamau no maheni. Angĩkwĩra ũndũ
Anakapokuambia jambo lolote,
no nginya wambe ũthuthurie wega
lazima kwanza uchunguze vizuri, maana mdomo wake
tondũ kanua gake nĩ kahakirwo nĩ caitani.
imekuwa hati na shetani, imetekwa nyara na shetani.
A pattern of sin,
Kuna mfuatilio wa dhambi,
it is a bondage.
hicho ni kifungo, ni lazima ivunjike, maana Yesu alikuja atuweke mateka huru.
It must break because Jesus came to set the captives free. Another type of spiritual bondage,
Aina ingine ya kifungo cha kiroho
we call it the demonic oppression.
tunaitwa ile kufinyiliwa na mapepo.
As a believer,
Kama muamini
you cannot be possessed by the demons.
hawezi kuwa possessed, hiyo inaitwa nini?
Yeah.
Kupagawa. Hawezi kupagawa na mapepo
Because they can't come in the inside of you.
kwa sababu hawezi ingia ndani yako, maana we tayari una Yesu.
Because you already have Jesus. And the two cannot live in the same place.
Wale wawili hawezi kaa mahali pamoja.
So you will not be possessed by demons.
Kwa hivyo wewe hautapagawa na mapepo,
But the demons can oppress you
lakini mapepo yanaweza kukufinyiria
from outside.
kutoka nje,
And it is a captivity
na ni mateka haya.
that you find demonic oppression over your life.
Unajipata kwamba mapepo yanafinyiria sana maisha yako,
So that your life is miserable.
ya kwamba maisha yako imesambaratika,
And that you cannot be able to get out of that oppression of the enemy.
na ya kwamba umeshindwa kutoka katika kile kifungo cha mapepo.
Unajaribu kutoka,
Ukageria kuma,
lakini but maybe the demons are oppressing you in poverty.
lakini mapepo yamekufunga katika ufukara ama umaskini.
Whatever you touch
Chochote unachoshika kinakufa mikononi mwako.
dies in your hands.
Wherever you live,
Pahali unapoishi
you live with all kinds of animals that cannot live with people.
unaishi na wanyama aina yoyote ambao hawapaswi kuishi na wanadamu.
Oppression.
Kufinyiliwa, panya,
Rats, cockroaches,
mende,
thua, gogoni,
hiyo hao wote da
all kinds of insects, animals. They are attacking your habitation.
Aina yoyote ya wanyama na insect na wadudu wanavamia kikao chako.
A sign of the oppression of the enemy.
Hiyo ni alama ya kufinyiliwa makifungo cha mapepo.
Jesus came
Yesu alikuja, alidhihirishwa kuwaweka mateka huru.
to set the captives free. John 8 verse 34.
Yohana 3 mstari wa 38, 34.
34. It says, whosoever committeth sin is the servant of sin.
Yeyote atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
But he continued and said, if you continue to be my disciples indeed,
Akaendelea akasema, kama mtaendelea kuwa wanafunzi wangu kamili,
you shall know the truth,
mtajua ukweli na ukweli utawaweka huru.
and the truth will make you free. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Another kind of oppression or captivity
Aina ingine ya kifungo
is the mental captivity.
ni kifungo cha mawazo,
That your mind is attacked and you are constantly in fear.
ya kwamba mawazo yako yametekwa nyara na muovu na kila wakati unaishi katika uoga ama kuhofia.
You have anxiety that you cannot explain.
Wewe una wasiwasi kila wakati na hauwezi ukaelezea maana yake.
Fear and anxiety do not work together with faith.
Uoga hauwezi tenda kazi pamoja na imani. Yaani uoga na wasiwasi hazitendi kazi pamoja na imani.
No.
La hasha.
If you have fear and anxiety, they neutralize your faith.
Kama uko na uoga na wasiwasi, zinaharibu imani yako.
Even if you lift up your hands,
Hata kama utainua mikono yako,
the fear in you will tell you God can hear others, but not you.
uoga ulio ndani yako unakwambia Mungu anasikia jirani yako lakini sio wewe.
You are prayed for, but the fear and anxiety in you tells you God will answer others, but you will never be answered.
Unaombewa, lakini uoga na wasiwasi ulio ndani yako unakwambia kwamba Mungu atawajibu wengine lakini yako hatajibu.
That captivity
Hiyo kifungo
is being broken today in the name of Jesus.
kinavunjika siku ya leo katika jina la Yesu.
Others have depression.
Wengine wako na ile kufinyiliwa mawazo.
Depression is a spirit.
Ile kufinyiliwa mawazo ni roho ama ni pepo.
And that's why the Lord says that he gives unto us the spirit of joy instead of the spirit of heaviness.
Ndiposa Bwana akasema ametupatia ndani yetu roho ya furaha dhidi na roho ya ugumu ama uzito.
So many people are walking in the spirit of heaviness.
Wengi sana wanatembea katika ile kugandamizwa mawazo.
So many people are taking medications
Watu wengi sana wanatumia madawa maana wao mawazo yao yamegandamizwa.
due to depression. But the source of it is the spirit of depression.
Chanzo chake ni ile roho ya depression ama ya ku.
Or the Bible calls it the spirit of heaviness.
Biblia inasema ni roho wa kuwa mgumu katika roho yako ama uzito.
There are some people who are never happy.
Kuna watu ambao hawajawahi furahi.
Unawauliza tu, what's going on with your life?
Unawauliza, what is happening with your life?
And they say, I don't know what happened to me.
Na wanasema sielewi kabisa kilichotendeka kwangu.
I always walk with the spirit of heaviness.
Mimi tu natembea nikiwa na uzito wa moyo.
I'm always sad.
Mimi kila wakati sina furaha, niko na huzuni.
I cry for no reason.
Ninalia tu hivyo ovyo ovyo bila sababu yoyote.
I have the spirit of heaviness.
Mimi niko na ile roho ya uzito.
I've come to tell you
Nimekuja kukueleza
That deliverance is yours today.
Ukombozi ni wako leo.
Because he came
Maana yeye alikuja kuwaweka mateka huru.
to set the captives free. He came to destroy the works of the enemy.
Alikuja kuharibu kazi za muovu.
Because the scripture says, for this reason the Son of God was made manifest,
Maana maandiko yasema, maana jinsi hii mwana wa Mungu akadhihirishwa
to destroy the works of the enemy.
kuharibu kazi zote za muovu.
The other kind of captivity
Aina ingine ya mateka
is called the emotional captivity.
inaitwa mateka ya mahisia.
Mahisia. That emotionally,
Ya kwamba katika hisia zako
there are people who carry bitterness.
kuna watu ambao wamebeba
Uchungu wa moyo.
uchungu wa moyo.
You have done nothing to them.
Haujawatendea lolote lile.
But when they open their mouth,
lakini wanachofungua kinywa chao, Watakuwa na ukali.
they'll be bitter. Their heart is bitter.
Roho zao ziko na ule ukali.
The words that come out of their mouth,
Maneno yanayotoka katika kinywa chao Ni maneno yaliyo makali.
they are words of bitterness. Because they are in captivity.
Maana wao wako katika kifungo.
Their emotions have been captured by the enemy.
Hisia zao zimetekwa nyara na shetani.
Others are in unforgiveness.
Wengine hawawezi kusamehe.
There are people you cannot greet.
Kuna watu hawezi salimia.
Even in the church.
Hata katika kanisa. God have mercy.
Some people that you say hatuwezi kula meza moja.
You say some people we cannot dine together.
Others in the family.
Wengine katika jamii.
Some people you never talk to.
Kuna wengine hujawahi nena nao.
And some you are even born together. They are your siblings.
Wengine ni ndugu na dada zako.
You don't say hi to each other.
Hata muwezi kusalimiana.
You only wish an animal can come from the forest and kill the person and remove the person of their life.
Unaomba tu mnyama atoke kwenye msitu amshike amuondoe.
Because some things happened
Kwa sababu kuna mambo yaliyotendeka
and your heart was hurt.
Na roho yako ikaumizwa.
And ever since,
Na tangu siku hiyo,
your heart has remained wounded.
Roho yako imebaki na kidonda.
We have read from the word of the Lord.
Tumesoma kutoka kitabu cha Bwana.
Jesus said, the Spirit of the Lord is upon me.
Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu,
For he has sent me to heal the brokenhearted.
maana amenituma mimi nikaponye mioyo iliyobondeka.
Today, allow the Lord to heal your heart.
Leo kubalisha Bwana aponye roho yako.
You can't walk in bitterness and say you are going to heaven.
Hauwezi tembea katika uchungu na useme unaenda mbinguni.
You can't walk in unforgiveness and say you want to see the Lord.
Hauwezi tembea bila kusamehe na useme unataka kumwona Bwana.
No.
La.
The Bible says there is demand for holiness.
Biblia inasema ya kwamba kuna ile tunahitaji kuwa na utakatifu.
Without which we shall not see the Lord.
Bila utakatifu hatuweza kumwona Bwana.
The other kind of bondage
Mateka aina nyingine
is the generational bondage.
Ni ile ya katika kijamii.
Or kisasi.
Kizazi.
Generational bondage.
Kifungo katika kizazi.
The things that happen in families.
Mambo yaliyotendeka katika jamii.
And sometimes we accept them like they are normal.
Wakati mwingine tunayakubali kama ni kawaida.
Inherited patterns and cycles.
Mambo tulio miliki ama
Tuliopata kwa
tuliopata katika kifamilia.
For example,
Kwa mfano,
there are families whose no female in that family get married.
Kuna jamii ambayo hakuna mwanamke hata mmoja ameolewa katika hiyo jamii.
And if you get married, you get divorced.
Na ukiolewa unaachana ama unapewa talaka.
There are some families
Kuna jamii zingine
with generational curses
ambayo wanabeba laana za kijamii ama za kifamilia.
that their children cannot go up to university.
Ya kwamba watoto wa katika ile jamii hawawezi ingia chuo kikuu.
Yule amesoma sana ni standard 8.
Ũrĩa ũthomete mũno akinyĩte kĩrathi kĩa inyanya.
And if you try to exceed there,
Na akijaribu kupita mahali pale, Anashikwa, anapatwa na wazimu.
you run mad. There are some families with sicknesses.
Kuna jamii zingine ambayo wako na magonjwa.
That every firstborn in that family,
Ya kwamba kila kifungua mimba ya ile jamii lazima watakuwa wazimu.
they get mad at some point.
Katika in one point ya maisha yao watapatwa na wazimu.
There are some families, all their daughters are prostitutes.
Kuna jamii zingine watoto wao wote wasichana wanafanya ukahaba.
And even when a newborn has come,
Hata wakati mtoto mchanga amezaliwa,
wanajua tu haka tu ni kahaba kengine kamekuja.
they know this is another one that has come.
Because it's a bondage.
Maana ni kifungo.
There are some families,
Kuna jamii zingine
all the members of the families are thieves.
wao wote ni wezi.
True or not true?
Ni kweli si kweli?
Kila mmoja ana mkono mrefu.
Each one of them is a thief.
Woe to you if you are neighbor to that family. Watakunyanyasa.
Wole wako kama hawa ni majirani wako.
Kuku, mbuzi, kila kitu.
All your chicken, all your goats and your cows. Shika kamoto ko.
Generational bondage.
Kifungo cha kijamii.
Wengine ni ulevi.
Others is drunkenness.
That you find a family that is bound in alcoholism.
Unaona familia ambayo imefungwa katika ulevi.
The enemy's goal is to keep people bound.
Kazi ya ama lengo la shetani ni kuweka watu wakiwa mateka.
But Christ's mission is to release.
Lakini Yesu alikuja ili awaweke huru.
And I've come to speak the gospel that releases men from bondage.
Nimekuja kunena injili inayofungua watu kutoka kifungo.
Because he came
Sababu alikuja kuwaweka mateka huru.
to set the captives free. Others are in physical oppression.
Wengine wamefungwa katika maisha
Ya kimwili.
ya kimwili, magonjwa na kuteswa,
Sicknesses and affliction. That you never enjoy good life.
ya kwamba wewe hautawahi furahia afya njema.
Because you are always in pain.
Kila wakati wewe uko katika uchungu.
Chronic diseases.
Magonjwa ambayo hayaponi, hayana tiba.
All those things happening.
Mambo haya yote yakitendeka, lakini leo tunasema hata tunaposherehekea Easter
But today we are saying, even as we celebrate Easter, that our deliverance has come.
ya kwamba kufunguliwa kwetu kumefika, maana alikuja kuwaweka mateka huru.
Because he came to set the captives free. If it is you or your family,
Kama ni wewe ama familia yako,
whatever area of captivity,
nafasi yote ile ambayo watu wamefungwa ama mahali watu wamefungwa,
this word that is speak to that situation
hili neno linanenea ile hali
so that you be set free.
ili wewe ukaweza kuwekwa huru.
Because there is a power, there is an anointing that sets the captives free.
Maana kuna nguvu, kuna upako inaoweka mateka huru.
Amen.
Amen.
Let me give you just three types of ways that God sets free.
Nikuambie aina tatu jinsi Mungu anavyoweka mateka huru.
Isaiah 10 verse 27.
Isaya 10 mstari wa 27
It says, the yoke shall be destroyed because of the anointing.
inasema ya kwamba nila itavunjika kwa sababu ya upako.
There's an anointing that flows.
Kuna upako unaotiririka.
That's why the Bible says how God anointed Jesus Christ of Nazareth with the Holy Ghost and power.
Ndiposa Biblia inasema ya kwamba jinsi Mungu alivyompaka Yesu wa Nazareti kwa Roho Mtakatifu na nguvu,
That he came and was going everywhere doing good,
ya kwamba akaja na akanena kila mahali akitenda mema, akiwaweka watu huru.
setting men free. That same Holy Spirit,
Yule Roho Mtakatifu yule ako hapa mahali ya siku ya leo kuwaweka huru,
he is here today to set free, to liberate in the name of Jesus.
kuwaweka huru katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Number 2, John 8 verse 36.
Ya pili, Yohana 8 mstari wa 36
It tells us that the truth liberates or sets free.
inasema ya kwamba ukweli unaweka huru,
And Jesus is the truth.
na Yesu ndiye ukweli.
He has been given many names in the scriptures.
Amepatiwa majina mengi katika maandiko.
And one of them is in John 14 verse 6.
Mmoja ya yale maneno katika kitabu cha Yohana
He said, I am the truth.
Anasema mimi ndiyo kweli, mimi ndiyo njia na mimi ndiyo uzima.
I am the way. I am the life. When you get into an encounter with him,
Unapopatana na Yesu
he frees.
anakuweka huru.
So that's why he said, if the Son shall make you free,
Ndiposa anasema kama mwana atakuweka huru,
you shall be free indeed.
wewe utakuwa huru kabisa.
When he said free indeed,
Anaposema huru kabisa
it's because freedom is not partial.
ni kwa sababu kuwekwa huru si kwa sehemu.
Freedom is complete.
Uhuru ni kamili.
Amen.
Amen.
Man's effort
Unajua juhudi za binadamu
can try to help you.
wanaweza jaribu kukusaidia.
And it is good to get help.
Na ni vizuri kutafuta msaada.
Some people go for counseling.
Wengine wanaenda kuona
Washauri.
washauri.
And it is good. We are also counselors.
Na ni vizuri pia sisi ni washauri.
But the counselor can only do a little.
Lakini mshauri anaweza kusaidia kidogo sana.
You can go to the doctor because you are depressed.
Unaweza enda kwa daktari maana uko na uzito wa mawazo.
But what the doctor will do is only maintain you in that situation.
Lakini jinsi daktari atakavyofanya ni kukuweka tu katika ile hali.
And it's good to go for those helps.
Na ni vizuri kutafuta ule msaada.
But if you encounter Jesus,
Lakini unapopatana na Yesu,
he does not maintain it.
yeye haiachilii tu ikiwe pale.
He does not massage the situation.
Yeye hawezi kukwambia uoye utakuwa sawa.
No, he deals with it completely.
Yeye anashughulikia lile jambo kabisa.
Because if the Son sets you free,
Kwa sababu kama mwana atakuweka huru, wewe ni huru kabisa.
you are free indeed. He completes the work.
Anamaliza kazi.
Blessed be the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
When you have encounter with him in your family,
Wakati umepatana na Yesu katika jamii yako,
he completes the work of redemption.
anamaliza kazi ya ukombozi.
Blessed be the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
Number 3, the blood.
Ya tatu, damu.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
That blood redeems.
Hiyo damu inakomboa.
Every chain is broken at Calvary.
Kila minyororo ilivunjika katika Kalvari.
When he was on the cross
Wakati alipokuwa pale msalabani
and his blood was falling
na damu yake ikatiririka,
and he was about to pass on,
alikuwa karibu akate roho.
he cried with a loud voice
Akalia kwa mlio mkuu
and he said, Tetelestai!
na akasema, yote yameisha, yote yameisha.
Tetelestai! Meaning it is finished.
Akimaanisha ya kwamba yote imeisha.
What was finished?
Ni nini ilimalizika?
He did not say, I am finished.
Hakusema mimi nimeisha.
Don't make a mistake
Usifanye kosa
and think that he's saying, I'm dying, I'm finished.
la kufikiria Yesu alisema mimi nafa naisha.
No, but he said, it is finished.
La, alisema yote yameisha.
My mandate on the cross
Kazi yangu msalabani
has been done
imefanyika, imekamilika na imekamilika.
and completed. That word tetelestai in Greek,
Hilo neno tetelestai katika Kigreek ilikuwa na maana tatu.
it had three meanings. Meaning number one,
Maana ya kwanza,
it was used by businessmen.
ilitumika na wafanya biashara.
When you had a debt to clear
Wakati ulikuwa na deni ya kulipa
or a loan that was you are struggling to pay,
ama ulikuwa na deni ulikuwa unadaiwa kulipa
and finally you are able to pay it completely,
na mwisho yake ukaweza kukamilisha,
the debtor will write on your script,
yule aliyekuwa amekupatia ule mkopo ataandika katika kitabu
Tetelestai.
tetelestai,
The debt has been paid in full.
deni imelipwa kamilifu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So when Jesus proclaimed on the cross
Wakati Yesu alipokiri msalabani na akasema tetelestai,
and said, Tetelestai, he meant every debt
alimaanisha kila deni ya kwamba ulio nayo
that you have has been paid in full.
imelipwa na imekamilika.
You owe nothing.
Wewe hauna deni tena.
The debt is paid in full.
Deni imelipwa kabisa.
The word tetelestai
Neno tetelestai
was also used in the military terms.
ilitumika katika kijeshi.
When the battle has been fought
Wakati vita vimepiganwa
and the winning team have conquered,
na wale ambao wamekuwa washindi
as they come back to report to their boss,
wanaporudi kupeana ripoti kwa mkubwa wao,
they came and said, Tetelestai,
walifika pale wakamwambia tetelestai,
the battle has been won.
vita tumeshinda.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
When the Lord said Tetelestai on the cross,
Wakati Yesu alisema tetelestai katika msalaba,
it meant our battle is won.
ilimaanisha ya kwamba vita vyetu vimeshinda.
You don't start from a point of losing.
Sisi hatuanzi mahali tumeshindwa.
We start from the point of victory.
Tunaanzia mahali pa ushindi.
We learn from victory to victory.
Sisi tunatembea kutoka ushindi huu hadi mwingine.
Because we are more than conquerors because he conquered.
Maana sisi ni zaidi ya washindi, maana Yesu alishinda.
Please shake your neighbor for me and tell them the battle is won.
Ambie jirani yako ya kwamba vita vimeshindwa.
That we have won the battle.
Tumeshinda vita.
The third thing about the word Tetelestai,
Ya tatu, kwa neno hili tetelestai
it was used by the judicial system.
ilitumiwa katika ile hali ya kotini, mahakamani.
When a prisoner has served their sentence
Wakati yule mfungwa amemaliza kifungo chake
and has paid everything according to the law,
na amelipa kila kitu kulingana na sheria,
the officer of the prison
yule afisa wa prison
could stamp on the papers of the detainee,
angeweka muhuri katika yale makaratasi ya mfungwa,
Tetelestai.
tetelestai,
The sentence has been served in full,
kifungo kimelipwa kikamilifu,
and the man is free to go.
ya kwamba huyu mtu sasa si mfungwa tena, yu huru.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
When Jesus spoke this on the cross,
Wakati Yesu aliponena haya maneno katika msalaba,
he was telling us that we are now justified.
alikuwa anatuambia kwamba sisi tumewekwa wakfu.
That just as if we have never sinned.
Ni kama kwamba hatujawahi tenda dhambi,
Because he has served the sentence for our sins.
maana yeye amelipa deni ya dhambi zetu.
He came on our place so that we can be set free
Alikuja kwa niaba yetu ili sisi tukawekwa huru,
and so that we can walk in victory.
ili tukaweza kutembea katika ushindi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And every day of our lives, when we encounter his word,
Na kila siku ya maisha yetu tunapokutana na neno lake, tunapatana na uhuru ambao anapatiana.
we encounter the freedom that he gives. When we use his name and we say, in the name of Jesus, we invoke his authority and we declare in his authority
Tunapoutumia jina lake na tunasema katika jina la Yesu, sisi tunaachilia uwezo wake. Tunapokiri mamlaka yake,
the freedom of the captives.
uhuru wa mateka.
When we worship him and his presence comes down,
Tunapomwabudu na uwepo wake unashuka,
the chains fall from the people
minyololo inafunguka,
because his glory
maana utukufu wake unaweka watu huru.
his glory sets men free. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Brethren, he came so that we be free.
Wapendwa, alikuja ili uwekwe huru.
Don't allow the enemy to oppress you.
Usiruhusu adui akufinyilie mara tena.
Don't allow any kind of captivity in your family.
Usikubalishe mateka yeyote katika jamii yako.
Take his word.
Chukua neno lake.
Learn with his word.
Kimbia na neno lake.
Learn with his presence.
Kimbia na uwepo wa Bwana.
Before the cross, we were under bondage.
Mbele ya msalaba tulikuwa mateka.
Before the cross, the enemy had legal ground.
Mbele ya msalaba shetani alikuwa na kila haki.
But when Jesus declared Tetelestai,
Lakini wakati Yesu alikiri tetelestai,
every accusation lost its power.
kila hukumu ama shtaka la shetani likakosa uwepo ama nguvu.
Every chain lost its authority.
Kila minyororo ikakosa nguvu yake, ikashindwa.
Every curse lost its hold.
Kila laana likapoteza Mji wake ama mahali pa kukaa ama kushikilia kwake.
Ama kushikilia kwake. The prison doors were legally opened.
Milango ya gereza ikafunguliwa kirasmi.
And now we can enforce our victory by faith.
Na sasa tunaweza kili kufunguliwa kwetu kwa imani.
We can speak our deliverance.
Tunaweza nena kufunguliwa kwetu.
We can speak our freedom.
Tunaweza nena uhuru wetu.
We can walk in the glory.
Tunaweza tembea katika utukufu.
We can walk in his anointing.
Tunaweza tembea katika upako wake.
Because we are free.
Maana sisi tuko huru.
Because he came
Maana sababu
to set the captives free.
alikuja kuweka mateka huru.
And we are no longer under condemnation.
Na sisi si watu waliofungwa tena.
Because we are justified.
Maana sisi tumetiwa wakfu, tumewekwa wakfu.
That's why the Bible says in Romans chapter 8 that now there is no condemnation to them who are in Christ Jesus.
Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 8, sasa hakuna hukumu kwa walio ndani ya Yesu.
For the blood of Jesus has set them free from the law of death.
Maana damu ya Yesu imewaweka huru kutoka ile sheria ya kifo.
And now we have been translated
Na sasa tumebadilishwa katika sheria ya uhai.
into the law of life. And we can walk in the fullness of life
Na tutatembea katika wingi wa afya ama uzima, maana ya yale ametutendea.
because of what he has done for us. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Yesu liinuliwe.
So how do we walk in this freedom?
Tunatembeaje katika huu uhuru?
It's by surrendering completely to Christ.
Ni kwa kujiachilia kabisa kwa Yesu.
Because if we do not surrender completely to him,
Kwa sababu tusipojiachilia kabisa kwa Yesu,
the enemy will always have an opportunity to oppress.
shetani atapata nafasi ya kutufinyilia.
But where self ends, the self ends, where the self ends, ubinafsi,
Lakini wakati ubinafsi
mahali unakwisha,
okay, ends. Wakati ubinafsi unaisha,
that's where freedom begins.
hapo ndipo uhuru unaanzia.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Yesu lipewe sifa.
When we engage him in prayer,
Tunapoingia katika maombi, kukutana na Bwana, tunapoingia katika kufunga,
when we engage in fasting, when we engage in authority declarations,
tunapotembea katika kukili kwa uhuru na nguvu,
we encounter that anointing
tunapatana na ule upako unaoweka watu huru.
that sets men free. When we denounce sin
Wakati tunapoachana na dhambi na tunaachana na laana,
and we denounce curses, then we are able to walk in the freedom
tunaweza kutembea katika uhuru ambao ametupatia.
that he has given us. I want us to stand in the presence of God.
Nataka tusimame katika uwepo wa Bwana.
I don't know what kind of bondage.
Sijui uko katika kifungo gani.
I don't know the things in your families.
Sijui ni mambo gani ambayo yanagandamiza jamii yako.
I don't know what has followed you for years.
Sijui ni jambo gani limekufuatilia katika maisha kwa miaka mingi.
But I want you to know
Nataka ujue
he came.
Yesu alidhihirishwa
And he came to destroy
na alikuja kuharibu kazi zote za muovu.
all the works of the enemy. Even today
Hata siku ya leo na kesho
and tomorrow, he will be destroying the works of the enemy.
ataharibu kazi za muovu.
His anointing
Upako wake
is strong to release.
una nguvu wa kuachilia.
His blood is strong to redeem.
Damu yake ina nguvu ya kukomboa.
His name has the power to deliver.
Jina lake lina nguvu za kuweka huru.
The situation that you are in,
Ile hali ulioko, Yesu yu hapa.
he is here. He is here.
Yesu yu hapa.
Give him the situation.
Mpatie ile hali.
I want you to lift up your hands before the Lord
Nataka uinue mikono yako mbele za Bwana
and declare tetelestai.
na ukiri ya kwamba yote yameisha.
Say, it is finished.
Sema imeisha.
Say, it is finished.
It is finished.
Declare that from today,
Kiri ya kuwa kutoka leo ya kwamba una uhuru wako, ya kwamba umewekwa huru kutoka kugandamizwa mawazo.
that you have your freedom, that you are set free from depression, that the spirit of heaviness will not keep you bound.
Roho wa uzito wa mawazo hautakufunga tena.
Decree by the name of the Lord that your family is set free,
Kiri kwa neno la Bwana ya kwamba jamii yako imewekwa huru katika magonjwa, hata kama ni laana,
even if it is sicknesses, even if it is curses, whatever it is in your family, speak the freedom in the name of Jesus.
chochote kile katika jamii yako, kiri uhuru katika jina la Yesu.
Maybe it is poverty.
Labda ni ufukara,
You have tried to run away from it, but you are bound by the spirit of poverty.
umejaribu kupotea sana, lakini umefungwa na roho wa
He came to set the captives free.
Alikuja kuwaweka mateka huru.
And today is the day of your freedom.
Na siku ya leo ni siku ya leo, ni siku yako ya kufunguliwa.
Today is the day that the cell is opening up, that you be free and free indeed.
Leo ni siku yako ya kwamba jela zinafunguka, ya kwamba uwe huru na uwe huru kabisa.
Because if the Son of God will set you free, then you'll be free and free indeed.
Kwa sababu kama mwana wa Mungu atakuweka huru, basi wewe utakuwa huru na utakuwa huru kabisa.
Open up your mouth.
Fungua kinywa chako, itisha kufunguliwa kwako, nena kufunguliwa kwako, nena uhuru wako katika jina la Yesu.
Speak your freedom. Speak your freedom. In the name of Jesus. Raise up your faith.
Inua kinywa chako, inua imani yako, inua imani yako, fungua kinywa chako, nena kufunguliwa kwako, nena kufunguliwa kwako, nena uhuru wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Raise up your faith. Raise up your faith. And open up your mouth. And speak your deliverance. Speak your freedom. Speak your freedom. In the name of Jesus. In the name of Jesus. We give you praise.
Oh, we worship you, Lord.
We give you praise. We give you praise. Let your anointing flow. Likalabobo shanda. Likalalalabosa. Malikando boboza. Malikando bobozando. Malida dabozai. Mashetelelele bozando. Makalidi bozai. Malele bozada bayanda. Makalide de boyando. Malelele babo shanda. Makande bodo boboza. Malide borobo yanta. Makalile bozando. Mashekende bodo bozando. Malikende badabadabaza.
Thank you, Jesus.
Malikende de boza. Malada dabo samba dabadabaza. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you for the many that are being freed. Thank you for the many that are being freed. Thank you for deliverance. Thank you for your touch. Thank you for healing. Thank you for restoration, Lord. Makalabosa balabahandalabazai. Makalibodobosa. Malekedebosa bahandolobobobosa. Malekedebosa badabadabazai. Malidodobosa badabadabadabazai. Makalidebosa badabadabazai.
Kwena hinya, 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 wagũkuohora thakame inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame inĩ ya Jesũ.
Unaweza kuwa hapa haujamjua Yesu. Unakujaga kanisa. Unaweza kuwa ni mara yako ya kwanza umekuja, haujaokoka, hujamjua Yesu. Ningetaka kuomba na wewe tukukaribishe kwa Mwokozi ambaye anaweka watu huru. Uko hapa hujamjua Yesu, unataka kuokoka, kumkubali Yesu, leo ni siku yako. Usikubali kufinyiliwa na shetani. Siku ya wokovu ni hii, wakati wa wokovu ni sasa. Inua mkono wako. Uko hapa haujaokoka, usiogope. Yesu ako hapa, amekuja kukuweka huru. Kama uko hapa hujaokoka, humjui Yesu, inua tu mkono wako. Kuna mmoja ambaye hamjui Yesu? Haya, hakuna. Ama ameogopa. Nataka kuomba tu ombi moja to everyone that is desiring deliverance in any of the areas we have mentioned.
Unahitaji ukombozi kwa eneo lolote. Inaweza kuwa ni umefinyiliwa kimaisha, inaweza kuwa ni magonjwa imekufinyilia, inaweza kuwa kuna laana ya jamii ambayo unashindwa utatoka aje kwa hiyo. Inaweza kuwa ni mtu au watu uongeleshi kwa sababu you have been bitter na uchungu wa moyo, haujaweza kusamehe. Kifungo aina yoyote ambayo uko nayo, nataka tu inue mkono. Sitakuita hapa, nataka tu niombe ukiwa mahali upo, kwa sababu nguvu za Yesu sitafika mahali uko. Uwezo wa Mungu utakuguza. Kuanzia siku hii ya leo utaanza kuona mabadiliko, utaanza kuona Yesu, kwa sababu kama ni mwana wa Mungu atakuweka huru, utakuwa huru kweli kweli. You'll be so set free